Kwanza tuangalie Sunday Manara ambacho amekiposti, licha ya kuwa hajawataja moja kwa moja Simba Sports Club, lakini tafsiri ya watu ambao wanaitafsiri ni kwamba Sunday Manara anawatuhumu Simba kufanya hivyo, kwamba anawaasa wapinzani kwamba wasitumie hewa ya AC, lakini pia wasinywe maji watakayopewa uwanjani. Tafsiri yake ni nini hii?
Ili tupate tafsiri ya moja kwa moja ya jambo hili, kwanza tujue tunapozungumzia mawasiliano ni kitu gani. Unapokusudia kufikisha ujumbe kwa mtu, nini kinazingatiwa? Mara nyingi huwa tunazingatia kwanza intended meaning, unakusudia kitu gani? Na hii maana ambayo unakusudia kuifikisha kwa jamii, unakusudia kufikisha kwa mtu, kutokana na ujumbe uliotuma, mara nyingi tunaangalia muda, wakati, lakini pia na eneo. Sasa unapozungumzia kile alichokiandika Manara, obviously automatically kinakwenda tu kwenye maana ya mchezo ambao umechezwa jana, kwa maana ya Simba na ASEC. Kwa nini asiposti siku zilizopita? Umepata vizuri hapo? Kwa tafsiri hiyo ni kwamba obviously utapata tu maana ya moja kwa moja kwamba okay, kumbe Simba huwa wana tabia ya michezo kama hii. Simba huwa wana tabia zinapokuja timu za kigeni kufanya haya mambo. Sasa hili linakwenda kutoa tafsiri mbaya zaidi, kwa maana ya kwamba unaweza ukapata jibu hata mahusiano kati ya Simba na mwajili wake wa zamani, kwa maana ya Haji, kumbe hayako vizuri kiasi hicho. Inawezekana watu waliona ukimya kwamba yeye ameshakwenda sehemu nyingine. Kwa namna yoyote kwenye mazingira ya utawala ulikuwa unategemea kumuona Haji angeshughulika zaidi na shughuli zake zilizopo ndani ya Yanga kuliko kushughulika zaidi na kile ambacho pengine Simba wanakifanya, kile ambacho wanaendelea nacho Simba. Kufanya hivi kwanza kwenye management unatengeneza mazingira ya kwamba hata wewe kuonekana umetumwa kuharibu baadhi ya vitu, kwa sababu ukisema ni afisa mhamasishaji ama ni msemaji wa taasisi fulani, umebeba brand ya hiyo taasisi. Unaposimama kwenye mtandao wa kijamii hauwezi kujitenganisha wewe, kwa sababu kumbuka, jamii public inakujua wewe ni msemaji wa club. Unaposimama na kusema jambo lako linalohusu masuala hayo ambayo pengine yanakufanya usimame kuwa msemaji ama usimame kuwa mhamasishaji wa club, maanake obvious watu watasema huyu ametumwa, hiki anachokifanya ni miongoni mwa vitu ambavyo sehemu ya majukumu yake. Sasa obvious maana yake inakwenda kuharibu pengine hata taasisi yako. Unajua kuna baadhi ya vitu vingine unaweza ukavifanya ukafikiri ni vidogo sana, lakini vinakwenda kuumiza zaidi watu, na wanaokwenda kuumia ni mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu. Na ndio maana umesema kwamba umekuwa mjadala mkubwa. Inawezekana watu wanasahau hata ubora wa kikosi cha Simba kuoneshwa jana, wanakuja kwenye hili. Kwa nini Manara hazungumze haya? Manara alikuwa ndani ya kikosi cha Simba, maana yake alikuwa miongoni mwa viongozi wa Simba. Kwa tafsiri hiyo, maana yake anajua jikoni kinapikwa nini, watu jikoni huo wanafanya nini tunapokwenda kwenye mechi kama hizi. Kwa hiyo anaposema hivi, maana yake automatically anakwenda kutengeneza jamii mbovu sana, anakwenda kutengeneza mazingira ya watu kumuona mtu wa hovyo sana. Ni lazima wakati fulani ajitenganishe, kuona kwamba kuna wakati wa kufanya vitu ambavyo pengine vinakuwa binafsi, lakini kuna wakati wa kufanya vitu vyenye maslahi, kwa sababu Haji Manara huyu ambaye tunamzungumzia sasa hivi ni mtu ambaye kwanza hajue amebeba brand ya soka la Afrika. Kuna wakati alikuwa ametajwa kama miongoni mwa wasemaji, wahamasishaji wazuri wa mpira wa miguu barani Afrika. Sasa hichi anachokifanya wakati huu kuna watu wengi wanamfuata, manake ajue anapozungumza kitu kama hana ushahidi, kama hana uhakika, asizungumze kitu kwa porojo ambazo yuko nazo.
Sawa, sasa kabla ya kuitazama hili kwamba endapo mtu mmoja ama taasisi kama ya Simba akiamua kulichukua na kulipeleka katika mbele ya haki, inamaanisha mahakamani, tuangalie kwanza tafsiri ya utani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Hata kabla ya Manara kutoka Simba Sports Club alikuwa akihimiza sana kwamba huu sio uadui, ni utani, na akawa anahimiza watu wazidi kuimarisha huu utani kwa kutokutumia vitu vya ajabu. Kwa hiki kisa ambacho tumekiona, licha ya kuwa hajawataja Simba Sports moja kwa moja katika posti yake, lakini imetafsiriwa hivyo. Hiki ambacho amekifanya inaweza ikaleta ikauondoa utani wa jadi na kuleta uadui wa jadi kati ya Simba na Yanga kwa mashabiki.
Kwa mazingira ya nje, kwa maana ya kulitazama ukubwa wa hili jambo, unaweza ukapeleka hivyo, kwa sababu kama kuna mtu anafanya jambo lenye siri kubwa, wewe ukalitoa kwa namna nyingine, maana yake unakwenda kuharibu brand yake. So kuharibu brand ya mtu maana yake unaharibu maisha ya mtu. Kwa hiyo kwa tafsiri ya haraka unaweza ukaona kinachokwenda kujengwa sasa, kwa maana ya kile kilichosemwa ni uadui zaidi.
Sasa kwa tafsiri ya namna ambavyo vilabu hivi vimekuwa na misingi ya tangu huko nyuma, unaweza ukasema inaweza likachukuliwa kama jambo la kawaida, kwa sababu inawezekana kuna mengine mengi yametokea yakigusa vilabu hivi makubwa zaidi ya hili jambo. Lakini tukija kwenye masilahi ya mpira wenyewe na kile ambacho pengine Watanzania kama wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu wanakitarajia kwenye vilabu hivi vinavyojiita vikubwa barani Afrika, vilabu vikubwa Tanzania, ni kuona vinatengeneza zaidi namna ambavyo wanaweza wakafaidika na ile popularity waliokuwa nayo, wanaweza wakafaidika na wingi wa watu ambao wako nao kuliko hiki ambacho kinakwenda kufanywa na hawa wanaojiita maafisa wahamasishaji ama wasemaji wa vilabu.
Okay, sawa. Najua wewe sio mwanasheria wala wakili, lakini tuitazame tu kwa haraka kwa jicho ambalo ni la kawaida. Wewe ni mwandishi wa habari, umefanya habari nyingi za mahakama, lakini pia umezungumza na wanasheria mbalimbali. Tuangalie endapo ama Simba Sports Club wataamua kulichukulia serious au mtu yote akajitokeza kwa Mungu kwenda kulipeleka mbele ya mahakama, inaweza kumletea madhara Haji Manara.
Zipo sheria za mtandao ambazo kimsingi zinaeleza namna ambavyo mtu anaweza akafata procedure ya kudai haki yake kwenye mazingira kama haya. Lakini ninachokiona ni kwamba kwa namna ambavyo vilabu hivi vilivyo haviwezi kufika huko, lakini kimsingi unaona kuna uchache wa udhibiti. Unajua wakati fulani mimi pia mwanashairi, unaweza ukafanya jambo likishindwa kuleta maana ya kile ambacho we ulikuwa unakusudia na watu wakajua hivyo, then ukarudi ukasema haa, mimi sikuwa na kusudi hilo. Licha ya kwamba mazingira yanaweza yakakukaba, lakini pia wakati unaweza kukukaba, lakini ukasema hapana, mimi nilikuwa na jambo lingine. Kwa hiyo kuna uduchu, kuna sehemu ambapo pengine sheria inaweza ikashindwa kumkamata moja kwa moja kuliko ukubwa wa jambo lenyewe, kwa sababu yeye amefanya hivyo akiamini kuna sehemu anaweza akajitetea na akashika hapo kuona mimi sikukusudia hilo. Licha ya kwamba wapenzi wa mpira wa miguu wanaweza wakawa na maana pana wakisema huyu amegusa Simba akijua kwamba ametoka Simba, lakini pia matokeo ya Simba aliamini pengine Simba wanaweza wakapoteza ili apate nafasi kubwa ya kusema. Sasa Simba hawakufanya hivyo, manake anakuja ili kama sehemu ya kufanya mazingira ya kuharibu zaidi. Kwa hiyo naona nafasi ndogo zaidi ya kufika huko, licha ya kwamba ipo room ya watu kuweza kulipeleka kwa namna hiyo.